Karibuni katika makala hii fupi inayojikita katika kuzungumzia mahojiano yaliyofanyika hapo jana kati ya mwenyekiti wa taifa wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe alipohojiwa na mtangazaji mahiri Salim Kikeke wa Crown Media. Mahojiano ni marefu, yalidumu kwa zaidi ya masaa mawili, na katika makala hii sintojihusisha na kuzungumzia kila kilichoongelewa katika mahojiano hayo. Kimsingi ninachogusia katika makala hii ni picha ya jumla ya mahojiano hayo. Na katika hilo kuna vitu vikubwa viwili. Cha kwanza ni kuhusu uchaguzi ambao utakaofanyika baadaye mwezi huu, lakini cha pili ni mustakabali wa Chadema baada ya uchaguzi huo. Kwa ambao wamesikiliza mahojiano yale, nadhani wanaweza kuwa wamebaini mtizamo wa Mheshimiwa Mbowe kuhusiana na swala zima la makamu wake Mheshimiwa Tundu Lissu kuwania nafasi ya uwenyekiti. Unapata picha kwamba Mheshimiwa Mbowe hakupendezwa na uamuzi wa Mheshimiwa Lissu. Lakini kuna picha nyingine kubwa zaidi inayojitokeza ni kama Mheshimiwa Mbowe anadhani kwamba nafasi ya uwenyekiti ni yake, ni kama mtu mwenye milki ambaye ameanzisha labda biashara na ile biashara ni yeye anayoimiliki, ni biashara yake. Kwa hiyo uwenyekiti ni kama nafasi yake yeye mwenyewe pekee. Pamoja na mambo mengine kwamba Mheshimiwa Lissu alishiriki katika michakato wa katiba ya chama na kila kitu, lakini hoja za msingi, miongoni mwa hoja za msingi kutokana na mahojiano hayo ni taswira ambayo ameijenga Mheshimiwa Mbowe kichwani mwake kwamba yeye ndiyo mwenye hakimiliki ya nafasi ya uwenyekiti. Na hili linamaanisha kwamba pengine mapema kabla uchaguzi haujakuja kwamba kuna mazingira ambapo ni lazima Mheshimiwa Mbowe ashinde uchaguzi huu. Tukiweka kando ukweli kwamba taarifa zilizopatikana siku mbili tatu zilizopita kwamba amechangia shilingi milioni 250 za maandalizi ya uchaguzi huo. Sasa hilo nilishaliongelea katika makala iliyopita na kueleza kwamba huo mchango wake ni unaweza kutafsiriwa kama ameununua uchaguzi huo, kwa sababu wajumbe wataambiwa kwamba mwenyekiti amechangia milioni 250. Mchango ni kitu kizuri, lakini kwa kuwa yeye ni mgombea haijengi taswira nzuri. Lakini nadhani kwa waliosikiliza yale mahojiano kati yake na Salim, watakuwa wamepata picha kwamba yeye nafasi ya mwenyekiti ni kama ya enzi, yani anapaswa kuwa nayo, alikuwa nayo katika miaka 20 na haijatosha, na bado kuna miaka mingine kadhaa huko mbele ambayo angependa kuwepo madarakani. Hoja za msingi za mkwamo wa Chadema ni kama zimekwepwa. Zaidi amejikita katika kuzungumzia tuhuma alizotoa Mheshimiwa Lissu, ambapo ana haki ya kukanusha tuhuma kama hizo. Lakini kingine, tukiachana na ukweli kwamba kutakuwa na huo uchaguzi na ambao kwa mujibu wa yale mahojiano ni kama ni lazima Mheshimiwa Mbowe ashinde, yani mazingira yatalazimishwa ashinde. Na hii ni mada ambayo tutaongea katika makala nyingine, lakini hii ni haya yanayoongea ni kutokana na mahojiano hayo ya jana. Jambo jingine la msingi kutokana na mahojiano hayo ni mustakabali wa Chadema. Unaona kabisa katika mahojiano yale Mheshimiwa Mbowe haoni kwamba kuna mkwamo katika chama chake. Mzee Kibao, mmoja wa viongozi waandamizi wa chama hicho, ameuawa hivi karibuni. Alitekwa, akateswa, akauawa na maiti yake ikamwagiwa tindikali. Lakini hakuna cha muhimu ambacho Chadema wamekifanya mpaka sasa hivi kushinikiza kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha kiongozi wao huyo au hatua za muhimu za kuchukuliwa kuhusiana na swala. Waliitisha maandamano, wakajitokeza tu viongozi wawili watatu, na maandamano hayakuwa na mafanikio, kwa sababu japo polisi walikuwa wengi, lakini ukweli ni kwamba Chadema ina wanachama wengi kuliko idadi ya polisi wote waliopo Tanzania. Kwa hiyo ina maana kama hamasa katika maandamano yale ingekuwa kubwa, basi wangeweza kuwa na namba kubwa kuliko polisi waliokuwepo. Kwa hiyo la pili ni kuhusiana na mustakabali wa chama baada ya uchaguzi. Ni wazi kusema kwamba awe Mheshimiwa Mbowe atakayeshinda au Mheshimiwa Lissu, Chadema itakuwa sio hii tunayoijua. Haitokufa, lakini itapoteza kitu Waingereza wanaita relevance, yani ule umuhimu wake hautokuwa kama huu, utakuwa kama wakina TLP, NCCR Mageuzi au CUF. Anyway, basi mimi kwa leo kwa muda huu naomba niishie hapa, tawaletea uchambuzi mwingine wakati mwingine baadaye. Asanteni sana na kwaherini.